Naitwa Aristote mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yaani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nimechukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.
Huyo ni Aristote akimwomba msamaha Wema Sepetu mara baada ya klipu moja inayosambaa sana mitandaoni siku ya leo ikitapakaa ikimuonesha Aristote aka mzee wa vikao katika interview ambayo amefanya na Karima Story, akisikika akisema kwamba Wema Sepetu amfikia hata kidogo Irene Uwoya kutokana na kile ambacho yeye amekielezea kwamba kwa sasa Irene Uwoya anamiliki Range, lakini Wema Sepetu akiwa hana gari, yani ana request Uber au Bolt.
Una uhakika gani akaunti ya Wema haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Una uhakika Wema hana usafiri?
Anatumia usafiri gani? Wewe si mwandishi wa habari, ushaenda kumhoji anaendesha usafiri gani?
Kwani usafiri unaendesha Wema
Uber. Anatumia Uber, ana request. Mwenzie Irene anatumia Range. Anatumia
Range.
Unaitamka vibaya, inaitwa Range. Sema Range.
Range.
Yes.
Wema anatumia Uber.
Naomba uniache bana.
Sasa mara baada ya interview hiyo kutapakaa sana katika mitandao ya kijamii ikionyesha Aristote akisema kwamba Irene Uwoya anaendesha Range huku Wema Sepetu yeye akitumia Uber. Wema Sepetu katika usiku wa kuamkia leo, naweza kusema hivyo, naye akaweza kujibu mashambulizi.
At least to say what I feel, because I think it's too much and I'm not supposed to be feeling this. Kabisa. Saa 11 unaamka asubuhi jamani, saa 10 kweli unakuta whatever umesemwa, sijui umefanya nini. Kwani nini shida? Okay fine, sina hela. Mimi nimewahi kuja kukuomba au nimeshawahi kuja kukuomba hela ya chumvi au kukuomba hela ya kutumia? Nimeshawahi kuja kukuomba? Nimefulia sawa, yes. Naendesha Uber sawa, na request Uber sawa. Hey, it's been 2 years. Na request Uber, yes. It has been. Just living my life. Simbuguzi mtu jamani. Simkeri mtu mimi. Najitahidi sana. I'm just doing my life. Mimi kama mimi. Sipendi, sijawahi kumsema mtu. Sijawahi kumfuatilia mtu. I try my best kuishi maisha yangu mimi kama mimi. Sitaki matatizo na mtu. Sitaki. But people are always on my case, always on my case, be crazy. I don't like it, jamani, niacheni. I only ask for that. Niacheni, mbona nimekaa kimya, I'm doing my thing. Niacheni.
Wengine walioguswa na Aristote katika interview ni pamoja na Hamisa Mobetto, ambapo Aristote pia alimwelezea Hamisa Mobetto kuwa hapaswi kufananishwa na Irene Uwoya.
Kwa hiyo Hamisa alikutana na
Unavyochukua Irene ukampambanisha na Hamisa unakuwa umemvunjia heshima. Mimi mwenyewe unanikera. Natamani kuongea lakini mdomo koma.
Kwa hiyo Irene level za kimataifa.
Toka upo uliwahi kusikia Irene kaenda Uturuki? Nakuuliza swali. Toka na mfahamu wa Irene aliwahi kusafiri kwenda Uturuki?
Unamaanisha kwamba
Kashawahi kujiupgrade? Unajua neno kujiupgrade? Kwa hiyo kujiupgrade inakuja kwenye Gari la mwaka 2000 ukachukua bampa ukaweka la mwaka 2020.
Hamisa amejiupgrade.
Ikipita inaonekana 2020, lakini engine inasoma mwaka 2000, ndio kujiupgrade. Irene hajajiupgrade bado, hajawahi kwenda Uturuki. Si natural. Ule ni mwili wake halisi.
Kwa hiyo
Bro, ishi na hiyo. Ishi na hiyo.
wengine wamejiupgrade.
Ishi na hiyo.
Sasa kutokana na kikao ambacho kinaendelea, watu kadhaa wamejitokeza pia wakiweza kuchukizwa na kile ambacho Aristote ameweza kusema. Mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo yeye ameweka picha Wema Sepetu akisema kwamba ifike mahali sheria ifuate mkondo wake kukomesha tabia hii ya hulka za aina hii katika jamii zetu, iwe funzo kwa wote, na msamaha peke yake hautoshi. Watu wanajiua kwa kuwa bored. This has stopped. Ameandika hivyo DC huyo wa Temeke. Lakini pia Ruby ameweka katika Insta story akitania, niweze kusema hivyo, akiandika tunaomba wanawake kabla hatujamchamba Aristote akaguliwe kwanza jinsia yake, ili kama ni mwenzetu tuanze kushandalize hapa, akimtagi Wema Sepetu. Na watu mbalimbali kama Mange pia katika ujumbe walioweka Wema Sepetu ambao walisikika Aristote akisema kwamba
Una uhakika gani akaunti ya Wema haina pesa kihivyo?
Kipato huwa hakijifichi. Kipato huwa hakijifichi. Kwa mfano tu, Irene anaendesha Range, Wema anatumia Uber, anatumia Bolt. Ni vitu viwili tofauti, hana usafiri.
Wema Sepetu ameandika, wacha nikuweke kabisa katika peji yangu upate kufuraha, maanake nimekaa sana mdomoni mwako, kutwa huishi kunitaja, kuliko nako ni K vile vile, maana nakutanaga na mashabiki pia nikiwa katika Uber na Bolt. And by the way, miaka miwili sasa sina gari na mbona maisha fresh tu, mkitembelea nyinyi marenji inatosha. Aristote sio mbaya, ila ifike muda mnipumzishe basi, maana I'm not in competition na mtu yoyote in my life, niko na dili na wema wangu tu, sijawahi kushindana na mtu, always story on my way on. Nashukuru, akiandika hivyo. Na watu mbalimbali katika comment kama nilivyokuambia wakimuunga mkono Wema Sepetu kwa kile ambacho amekiandika, kama Wakazi ameandika wakuache Madam Queen, huku Petimano wakuache akiweka vialama vya kulia na kuandika da, na watu mbalimbali katika comment wakionekana kuunga mkono kile ambacho amekiandika, kama Mange Kimambi ambaye yeye ameandika kwamba kwanza range yenyewe ni ya mwaka 40. Na katika ile posti ambayo Aristote ameandika kwamba anamuomba msamaha Wema Sepetu, watu mbalimbali wameweka katika comment pia, kama Hamisa Mobetto ambaye amemwandikia, unaboa sana na unakera, ifike mahali ufanye maisha yako kama unavyompenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako. Basi na wanawake wengine wasiokuhusu wanastahili heshima ya hiyo hiyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe. Jifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara. Na Petimani akionekana kuunga mkono comment ya Hamisa Mobetto akiandika naomba twende lunch leo. Sasa wakati hayo yote yakijili, Irene UWOYA ambaye anahusishwa kwa kile ambacho kinasemekanika kwamba ndio mhusika mkuu wa mgogoro mzima, yeye ametolea ufafanuzi kwa kuweka picha ya Wema Sepetu katika Instagram na kuandika kwamba nimeona niongee na nataka niweke hili wazi na kila mtu aelewe, since najikuta nahusishwa kutokana na ukaribu wangu na Aristote. Binafsi nimesikitishwa sana na maneno yasiyo ya kibinadamu yaliyotolewa na Aristote dhidi ya Wema. Watu waelewe kitu kimoja leo. Sijawahi kumtuma Aristote amtukane Wema wala mtu yeyote yule. Sina ugomvi na Wema Sepetu na sina sababu ya kufanya upuuzi wa namna hiyo. Nimempigia pia Aristote kuonesha kukasirika kwangu, na niseme tu hiyo ni miemko yake. Sihusiki na lolote juu ya hayo yaliyopoka ambayo yanaleta hata uchonganishi baina yetu, kitu ambacho sikifurahii kwa kweli. Kingine, nichukua nafasi hii kukupa pole Wema kwa hayo yaliyotokea. Hata mimi ningekuwa wewe ningejisikia kama ulivyojisikia. Pole sana sana. Na zaidi ya Aristote, nathamini upendo wako kwangu, lakini ningeheshimu sana kama itabaki sisi bila kunilinganisha wala kunishindanisha na yeyote yule, sababu mimi naishi maisha yangu, siko kwenye mashindano na mtu. Asanteni wote, one love, ameandika Irene UWOYA, ambapo katika posti hiyo pia watu mbalimbali wamekuja katika sehemu ya comment, kama Ruby akicomment aise.
Una mtazamo gani na kile ambacho kinaendelea kati ya watatu hawa, Wema Sepetu, Irene Uwoya, Aristote, lakini wengine pia akiingia katika sakata hili kama Hamisa Mobetto, lakini pia mkuu wa wilaya Temeke Jokate Mwegelo akionekana kuchukizwa na kile ambacho kinaendelea, alikadhalika Ruby akionekana kuweka comment na watu mbalimbali kama Petty Manu akuache. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.